Naam, katika pitapita za kwangu kafika maeneo kadha wa kadha, na kuna eneo moja nilifika. Unajua ni mwaka ama ni wakati ambao umewadia wa watoto kufanya mtihani, mtihani wa KPSEA. Na katika pitapita hizi nikakutana na mzazi mmoja, na alikuwa na mtoto wake, walikuwa wanasafiri kwa pamoja, lakini kila hakikuniridhisha ni kwamba huyu mzazi alikuwa anamsomea mtoto wake, anamwambia uanguke mtihani utaona. Sasa mtoto mwenyewe hajafanya mtihani, ndiye anajipanga kufanya mtihani, alafu ndio huyo unamsomea. Una nia gani? Ni tabia chwara. Wakati mwingine kama wazazi we instill fear kwa watoto wetu. Kwa hivyo kila ambacho nakusihi kama mzazi, jaribu kumsupport mtoto wako, muongeleshe kwa upole, msaidie, mwelekeze, muombee na atapita. Lakini kufika mahali kumgombanisha, hata hajafanya mtihani wenyewe, alafu namgombanisha, unataka afanye nini? Na expect kutoka kwake? Kwa hivyo ni tabia chwara kwako wewe ambaye unafika mahali unaanza kugombanisha mtoto, kumuongelesha kwa ukali. Unajua gone are the days zile wazazi wetu walikuwa wanatuambia tulikuwa number one class, na ukiangalia wenyewe hata hawakuwa number one class, maana wazazi kama watano wote wanasema walikuwa number one. How? Kwa hivyo gone are the days za kusema uongo. Mwambie mtoto wako ukweli, kama kuna pale ulikuwa na weaknesses zako mwambie, na kama kuna fears zako mwambie, na umshauri, mwambie kwamba nilifail hapa na imenicost hivi, na wewe nakushauri mwanangu, fanya hivi. Sio kumgombanisha, sio kupiga kelele. Unampiga kelele sasa, kishaanguka mtihani utafanyaje? Kama saizi unapiga kelele, akianguka mtihani utalia. Anyway, ni katika VIJIMAMBO nasema achana na tabia mbaya, msapoti mtoto wako aendelee na atafaulu kwa jina la Yesu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu na vile vile pia kwenye VIJIMAMBO nasema tabia chwara achana nayo. Subscribe button iko hapa chini, make sure umesubscribe, no click notification bell. God bless you, tuonane tena.